Mamlaka haya tuliyopewa kwa neema ya Mwenyezi Mungu kwamba tukafunge vya duniani ambavyo vinastahili kufungwa na kufungulia vya mbinguni ambavyo vinastahili kufunguliwa. Hivyo basi, kwa heshima na taazima naenda kufunga ndoa hii. Katika kufunga ndoa hii, vitu tunavyovifunga si ndoa tu kama jina la ndoa. Tunaenda kufunga zile hila zote za Ibilisi, mambo ya uasherati, mambo ya uzinzi, mambo ya kuchukiana, fitina na majirani, upendo usiokuwa na msingi, kila kitu kifanyike katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, nitaomba kila mmoja anyoshe mkono wake wa kuume juu ili tuweze kufunga. Bibi harusi, nitaomba mkono wa kuume mshikane na bwana harusi kama mnasalimiana, ili mimi niweze kufanya adhimisho la ndoa juu kidogo. Namna hiyo, ili kidogo hata yule paparazi anayechukua matukio kule apate kutuona vizuri. Nafunga kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapambe, naomba vigelegele na makofi kwa bwana harusi. Naomba nithibitishe na ukiri kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu na asitenganishe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kuwafunga kwa pingu hii ya maisha ambayo inathibitisha kwamba huyu atakuwa ni mume halali wa binti huyu, basi naomba twende na tukio lingine la limechukuliwa kibiblia, lakini japo hata kwenye mithili ya duniani linazungumzwa, chanda chema huvikwa. Wale wahenga wanayajua kwamba daima chanda chema huvikwa pete. Hivyo basi, kwa kudhihirisha kwamba bwana Kapipi na binti Mchokozi wamependana, Kapipi ni mwema kwa binti Mchokozi, binti Mchokozi ni mwema kwa Kapipi, nitaomba tufanye ibada fupi ya kubariki pete zao, na kisha hapo kila mtu amvalishe mwenzake pete kwa kumdhihirishia umma kwamba yeye ndiye chaguo sahihi la moyo wake. Naomba pete bwana harusi. Basi wapendwa mabibi na mabwana, nitaomba kidogo tusimame kwa ajili ya heshima ya ibada ya kubariki hizi pete ili zikawa ishara ya upendo kwa hawa wafunga ndoa. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu, ulitupa mamlaka ya kuzivunja hila zote za shetani, ukatupa mamlaka ya kukanyaga viumbe vyote dhaifu duniani na kuvitukuza vile ambavyo wewe umependa vitukuzwe kwako. Na zikabidhi hizi pete mbili ambazo wanaenda kuvikana hawa bibi na bwana harusi, ndugu Kapipi na huyu binti Mchokozi, zikawa ishara ya upendo na uaminifu wao mbele zako na mbele ya jamii inayowazunguka, wakawe ni mwanga, ni nuru inayoangaza ulimwengu mzima. Hivyo basi naomba uzipokee Baba Mwenyezi katika utukufu wako, si kwa mastahili yangu mimi, bali kwa mastahili yako wewe uliyenipa niadhimishe heshima hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ndugu Kapipi, utachukua hii pete, nitamuomba binti Mchokozi, utanyosha mkono wako wa kushoto namna hii. Nadhani mtakuwa mmeshapata mafundisho huko. Kidole kinachovishwa pete ni kidole cha pili kutoka mwishoni, kutoka kidogo. Nitaomba hilo zoezi lifanyike kidogo ili watu twende na haraka. Kuna watu wanashasema wana njaa huko ukumbini, ili tuwahi ukumbini. Bwana Yesu asifiwe. Fuatisha maneno haya yanayosema taratibu na huku tukio likifuata. Bwana Kapipi utasema, mwenzangu Mchokozi,
Mwenzangu mchokozi,
pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu kwako
pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu kwako na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Basi baada ya adhimisho hilo, nitamkabidhi binti huyu, binti Mchokozi, naye pete yake amvalishe Kapipi kama ishara ya kuonyesha kwamba Kapipi ndiye chanda chake chema. Naomba mshenga utushikie kidogo ili naye afanye adhimisho hilo kwa usanifu. Kapipi, utanyosha mkono wako wa kushoto. Binti Mchokozi utachukua kidole cha pili kutoka kidole kidogo na utamvisha pete yako kama ishara ya upendo wako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Utafuatisha maneno haya nitakayoyasema. Mwenzangu Kapipi, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu kwako
Mwenzangu Kapipi, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu kwako na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba tushangilie, hawa wamekuwa wawili, si wawili tena bali ni mtu mmoja.
Wewe mwanamke, ninachotaka kujua, wewe ni ombaomba au wewe ni mamangu mkwe?
We mtoto, shika adabu yako.
Hakuna cha kushika adabu hapa. Ninachotaka kujua, wewe ni ombaomba au mama mkwe?
Mwanangu.
We koma wewe. Mimi sio mwanao. Wewe una mtoto kama mimi? Unaweza kunizaa mimi wewe? Mwanangu, we mama wewe. Naomba unijibu swali langu. Maana mwanao ana maisha mazuri, alafu eti mama mtu ombaomba. Au wewe sio mwanao? Eh? Okay, sawa. Maana hii nyumba haina mfanyakazi. Sasa mimi ninachohitaji wewe ndio uwe mfanyakazi na nitakulipa zaidi ya huko ulikokuwa unaomba omba. Umenielewa? Kwanza unakalia hayo makochi, unajua thamani yake hayo makochi? Unajua kama unachafua? Shuka chini hapo. Na alafu nikiwa naongea sitaki dharau. Sasa ole wako, arudi huyo mtoto wako uje umwambie. Nitakuonyesha. Yaani nikusikie unaongea chochote.
Mwenyezi Mungu, kitu gani hiki? Naomba uniepushie.
Haina haja kunikimbia. Nimekuja kukupongeza kwa maamuzi ya kuniozesha. Ulimleta mume wangu kulala kwako, nikamchukua, ukaona haitoshi, ukaamua kumuozesha. Vita uliyoianzisha naomba uimalize.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya, macho na fumba, sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini.
Naomba ukafue sasa hivi, ainuka. Nishakwambia humu ndani hamna mfanyakazi, mfanyakazi ndo wewe. Naomba nyanyuka hapo kafue. Ufue, uoshe vyombo, udeki humu ndani. Si unaona viti vilivyokuwa vichafu hivi? Usafishe. Naomba nyanyuka. Mwangalie kwanza. Yaani mtu mvivu mvivu, si uende kijijini huko unang'ang'ania nini mjini? Kulia chulia nini hapa? Inuka. Afu machozi yako sitaki niyaone. Hebu futa hayo machozi kwanza.
Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, laana ya mama, lana, laana ya